Kuu linasalia ni je, ni wapi ambapo tunafeli kama taifa, na je, kanisa limehakikisha hadhi yake kuhakikisha kwamba wananchi wanahisi kwamba wana mahali ambapo ni salama na zaidi mahali ambapo wanapata kusikia namna ambavyo wanaweza kupata ule mwelekeo ambao unastahili, wakati ambapo viongozi wanaibuka na maswala yao ya kutetea pande zao. Lakini wakati ambapo ninazungumza nawe askofu, pia Wakenya wameniuliza hili, muulize askofu, je, viongozi wa dini pia wamegawanyika katikati katika maswala ya kuunga mrengo mmoja na mwingine mkono? Manake kuna wale hata ukiangalia tuseme Rais William Ruto anazungumza, unawaona wanafurahia, tuseme upande huu wa opposition unazungumza, wanafurahia. Wamegawanyika viongozi wa dini?
Siamini kama viongozi wa dini wamegawanyika. Kwa ile ninaweza kusema mwenyewe kwa sababu viongozi wa dini kama kanisa Anglikana tuna maaskofu katika kila eneo. Kuna wakati tulikuwa tunaona, unajua siasa yetu imejengwa kwa msingi ya regional following. Na kuna wakati tuseme 2016 na 2022 utaona ya kwamba kwa sababu ya ile sehemu na mirengo ambayo ilikuwa inashindana, maaskofu wa kutoka Nyanza sana sana na wale wa kutoka Central, wakati mwingine unaona kama kila mtu anajaribu kupull kwa sababu nguvu za kisiasa ilikuwa inatoka pale ya ushindani. Kila kikundi unaona kama kwa matamshi wana pull upande ambayo region yao ina support. Lakini kidogo hiyo imekuja kudidimia, nikizungumzia kanisa Anglikana kwa sababu maaskofu tulio nao sasa tunaongea wote kwa lugha moja na sijaona yeyote ambayo ninaona kama amejitokeza kuunga mrengo hii ama mrengo ile. Hata ukiangalia vile wanakuja kanisani ni viongozi wale wale wa kanisa watakuwa kwa hii kanisa mrengo hii ikikuja wiki hii, na watakuwa pale wakikaribisha wakifurahia, na hiyo mrengo ingine ambayo wanapinga wale watakuja tena hiyo kanisa hiyo wiki ingine ama hiyo mwezi ingine, na bado watakaribisha, unaona wakiwa pamoja na si kwa dhehebu ya kanisa Anglikana.
Ila kuna wengine ambao wamejitokeza, sio wa Anglikana, hata wengine kutoka dini zingine ambao unaona tayari hata wakiomba kama ilivyokuwa katika uchaguzi mkuu uliopita, unasikia wanaombea viongozi hawa hivi na wengine, na wakati huu inadhihirika kwa baadhi ya viongozi. Wakati ambapo kanisa na wale ambao ni viongozi wa dini wanatarajiwa kuchukua kuwa ndio wanaelekeza jamii na wanaonekana kugawanyika, inamwacha mwananchi wa kawaida wapi?
Itamwacha mwananchi wa kawaida katika njia panda na katika kutojielewa sasa tunaelekea wapi ama mwelekeo ni nani, kwa sababu kiongozi wa dini kama mimi naaminika nikisema hii, lakini kile tumesema sisi kama kanisa Anglikana hakuna mrengo ile tunatokeza wazi kuambia watu tunaunga huyu na hatuungi huyu, kwa sababu hiyo sio lengo la kanisa. Na kanisani tunajua ya kwamba tuna watu wanaunga mrengo zote. Kwa hivyo letu ni kusema kwa pamoja, sikilizeni sera za viongozi vile unasema, ile moyo wako itakuelekeza ni huyu ambao unaamini sera zake, basi chagua huyo.
Wanasiasa pia na viongozi wanahisi baadhi ya pande zinapendelewa wakati inafika kuwa accommodated kwa makanisa ama kupewa nafasi katika kanisa. Ni kitu ambacho kinatendeka?
Inaweza kuwa inatendeka sehemu kwa sehemu, siwezi kudinai ya kwamba inaweza kuwa inatendeka sehemu kwa sehemu, lakini sisi katika national level mahali mimi naketi, sina upendeleo ambaye nasema huyu mwanasiasa akiingia ndio nitampatia nafasi na yule sipatii. Nimesema wote kanisani hawana nafasi ya kuzungumza ndani ya kanisa, lakini wote wamekaribisha kuabudu kanisani, na kisha wakisha kuabudu basi wakitaka kungoja watu kuongelesha pale nje itakuwa ni jukumu lao, na hiyo ni ndio msimamo yangu, na nimesema hiyo mara kwa mara, na wanajua sasa mahali nilipo, wanajua hawana nafasi, na ninashukuru kwa sababu hata sasa hao wenyewe ndio wameanza kurudi sasa kusema kwa nini kanisa mnakubalia wanasiasa wazungumze ama kutusi fulani ndani ya kanisa, na ili hali wale wanasema hivyo ndio bado wanatumia kanisani kusema yale wanasema kwa wapinzani wao. Kwa hivyo.